Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, ninayo furaha sana siku hii ya leo kwa ajili ya kukuelezea kitabu hiki kinachoitwa Chakula Kifaacho kwa Afya. Ni kitabu cha pekee sana ambacho kinazungumzia kuyaelewa manufaa ya vyakula na namna yanavyofanya kazi kwa kila mfumo wa mwili. Mathalani leo ninatamani nikuelezee chakula kuhusiana na mfumo wa macho. Ni vyakula gani ambavyo unaweza kuvitumia ili ukawa na ulinzi mzuri kwa ajili ya macho yako na kuyafanya macho yaweze kuwa imara na bora. Vyakula vya macho viko takribani vyakula vingi, lakini zaidi kuna vyakula vitatu ambavyo unapaswa kuvifahamu. Cha kwanza ni karoti. Karoti imeelezwa katika kitabu hiki ya kwamba ndiyo mmea ulio na wingi wa alfa alfa, lakini na vitamini A kuliko mimea mingine yote. Kwa hiyo katika swala la macho inafanya kazi kubwa, na hata hizi dawa ambazo ni za hospitali viini vingi au content kubwa inatokana na mmea huu wa karoti. Sasa hapa nakuonyesha namna unavyoweza kuiandaa na kuitumia. Unaweza ukaitumia ikiwa mbichi, unaweza kuitumia ikiwa imepikwa, au unaweza ukaitumia kama juisi. Kwa hivyo unaweza kuitumia kwa namna hizo tatu. Lakini kuna tunda lingine linaitwa apricot, ili huyapa macho nuru na uzuri. Hili tunda kwa hapa Tanzania linapatikana zaidi katika masoko makubwa kwenye supermarket. Hili tunda linatumika likiwa kama bichi au lililokaushwa au lililohifadhiwa. Ni tunda ambalo linaimarisha uono wa macho na kuyapa macho uangavu mzuri na kufanya utendaji wake uweze kuwa mzuri. Hili pia lina wingi wa protini kama ilivyo kwa karoti. Lakini chakula kingine kwa ajili ya macho ni spinach. Hii ni mboga ambayo watu wengi tunaifahamu. Anasema licha ya kuimarisha misuli ya macho bado hutoa ulinzi kwa retina. Sasa spinach ina wingi wa virutubisho vinavyofahamika kama protini, na hii pia inaweza kutumika ikiwa kama mbichi, iliyogandishwa, iliyopikwa, au unaweza ukatengeneza juisi yake. Juisi ina maana una katakata, unaweka kwenye blender, unasaga, na ikiwa unaweza kunywa nusu glasi moja kila siku kabla ya kula chakula cha mchana au usiku, basi utakuwa unafanya jambo kubwa sana kwa ajili ya uhai wa macho yako. Kwa hiyo kitabu hiki ni kitabu cha pekee sana. Karibu ili uendelee kubarikiwa na vitu vingi vinavyokuja kutoka hapa Soma Vitabu TV. Mungu akubariki. Kitabu ndicho hichi, Chakula Kifaacho kwa ajili ya Afya.